Karibu tena ndugu mtazamaji na msikilizaji katika kipindi cha mahojiano kati ya Isaya na Nabii Hebron wa kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote, ambapo siku ya leo ndugu mtazamaji na msikilizaji, kwa mara ya kwanza kabisa mwaka 2014 akiwa atashiriki pamoja na wanadamu wenzake duniani Christmas. Sasa leo tutahojiana kuhusu Christmas alivyoisherehekea miaka yote 14 huko kuzimu na ilivyokuwa inafanywa na isherekewaje. Bwana Yesu asifiwe. Baba, ninawaombea na kuwafungua fahamu zao na akili zao, naondoa kila aina ya upingamizi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Asante Baba yangu, katika jina la Yesu. Amen. Karibu sana. Karibu Isaya.
Asante.
Subai.
Eva.
Eva. Haya. Nataka waeleze watazamaji na wasikilizaji na wana wa Mungu, ukikumbuka Christmas mara ya mwisho ni mwaka 2013 kula kuzimu, si ndio? Haya, leo tuwaelezea wanadamu ilikuwaje. Nataka tuongee na mimi nayajua damu, nitaendelea kukuhoji kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji. Bwana Yesu asifiwe. Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Isaya, mtoto wa kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote. Nimeokoka, nampenda Bwana Yesu. Napenda kumshukuru Mungu kwanza kwa sababu mwaka huu pia nasherehekea Christmas nikiwa duniani na wanadamu wenzangu. Nachopenda kuambia, shetani hafai, na hata mara moja msije mkakubali tena hata kuja kujaribiwa na shetani imani zenu, maana shetani hana akili wala adabu. Leo nitaeleza kwa upande wa siku ya Christmas kuzimu inakuwa inafanywaje na inakuwaje na ni nani ambaye anakuwa anasimamia Christmas kule kuzimu, ambayo inakuwa inafanyika tarehe ngapi, muda gani. Christmas ya kule kuzimu inakuwa ni kila mwaka mwezi wa 12 tarehe 23 mpaka tarehe 27. Katika hizo tarehe Christmas zao kwanza huwa wanaonana na Tamuzi mwenyewe.
Mwelezee Tamuzi.
Tamuzi ndio yule mti ambao watu walikuwa wanauita kama ni Christmas tree, lakini yeye ndiyo mtu ambaye anaonekanaga kabisa kuzimu, anamuona kabisa Tamuzi ndio ameenda.
Christmas tree.
Na pia nitapenda kuelezea siku ya leo kwa sababu hata kule kuzimu siku za Christmas wao na sherehe zao wanatoa sadaka na wanakuwa wanakunywa damu za watu pia, sadaka zao ni damu na nyama za watu. Na pia wapo washirika ambao wanakuwa wanashiriki kule kuzimu kwenye kila Christmas, ambaye pia wanakuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa kwa Yesu wao kule kuzimu.
Yes, wao.
Ndio.
Labda Isaya tungeeleza baada ya kimoja kimoja, maana vitu ni vingi sana, hata nitaendelea kuuliza, tumalize kimoja baada ya kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni dondoo tu ndugu msikilizaji, mtazamaji, kwamba yatakayokuwepo, lakini yatakapo mengi. Haya bwana, hem tueleze ilikuwaje mara ya mwisho.
Bwana Yesu asifiwe. Mara ya mwisho kule Christmas kule kuzimu walifanya sherehe, nakumbuka ilikuwa ni sherehe kubwa sana. Sidhani hata kama huko duniani watu huwa wanafanya sherehe kama ile. Waliitana viongozi wote wa kuzimu na kila mtu ambaye anahusika na kuzimu alikuwepo hiyo siku. Walifanya mavurugu masherehe yao, wakatoa sadaka, wakaua watu, kwa sababu huwa wanapenda sana kuua watu na kutoa sadaka kile inapofika mwezi wa 11 na mwezi wa 12, wao ndio unakuwa ni mwezi wa kutoa sadaka. Walifanya sherehe, Tamuzi alienda, walialikana, wakasherehekea vizuri, lakini ndio hivyo, mwisho mimi na mimi pia nikaja kutoka
Ilikuwa ni mji gani huko kuzimu ulikuwa mnasherehekea Christmas?
Freeman Village.
Kwa joka kuu kabisa.
Ndio
Uliniambia kwamba Tamuzi katika Christmas iliyopita ulikuwa umekaa naye pamoja mnaongea. Mlikuwa mnaongea nini wakati wa Christmas?
tulikuwa tunapanga mipango ya kuingiza tena vitu vingine huko ili watu waendelee kumwabudu Tamuzi, na pia tulikuwa tunaongea maongezi tu ya kule kuzimu, kucheka, furahi basi.
Mnacheka, mnacheka, mnafurahi na ubabe ubabe.
Ndio.
Jambo lingine ambalo ningependa kuuliza, upende kueleza watazamaji na wasikilizaji.
Mtu anapokuwa anauweka huu mti wa Christmas huku duniani, ina madhara gani nyumbani kwake?
Kwanza anakuwa anafukuza baraka za Mungu, haziwezi kuingia nyumbani kwake hata mara moja, na pia anakuwa anamtukuza Mungu Tamuzi na anakuwa anamkaribisha. Kwa hiyo hata siku za Christmas anakuwa na uhalali na yeye, na hata akitaka kwenda kwake anaenda na anafanya chochote anachokiamua. Na pia unakuwa unakabidhi kuzimu maisha yako, na unakuwa unaingia maagano na shetani yeye mwenyewe kwamba umekubali kila kitu chake na upo tayari kufanya kila kitu ambacho Tamuzi atakuamuru. Sio atakuamuru kimwili, kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako atakuwa anaiamuru ifanye kitu chochote pasipo mwenye kuelewa. Ndio maana unalalamika, mimi Mungu anioni, Mungu anibariki, lakini bila kuelewa ni kwa sababu ya huo mti ambao unakuwa umeuweka nyumbani kwako.
Na jambo lingine, kule kuzimu mkiwa mnaangalia huku duniani mkiona nyumba zina miti, mnalikuwa mnajisikiaje ya Christmas?
Ra.
Raha kabisa.
Ndio.
Mnaona kwamba mmeshinda.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe. Atakuja jambo lingine kuhusu sasa Father Christmas. Na yeye umuelezee. Maana kuna Christmas tree, Father Christmas huko kuzimu, si ndio? Haya, hebu tuelezee sana Father Christmas.
Father Christmas yeye kwa jina ambalo kule kuzimu anajulikana ni Saint Nicholas. Na lakini yeye mwenyewe kule kuzimu tayari ameshakufa na anatumikishwa na majini na mapepo pamoja na watu wengine ambao wanahusika na kuzimu. Na pia Father Christmas huyo unapokuwa unaweka nyumbani kwako ule mdoli, unakuwa kwanza tayari wewe umeshamtukuza yeye, kwa hiyo ndio anakuwa ni baba wa maisha yako siku zote yako.
Baba wa maisha. Kwa hiyo watu wanaweka midoli inafanya fanya hivi na madevu madevu, yule ndo baba yako wa maisha yako kwenye ulimwengu wa roho. Unasikia ndugu mtazamaji na msikilizaji, mambo yameharibika. Huyu niliyoko naye hapa alikuwa nafasi ya tatu kutoka ufalme wa shetani. Huyu ndio ngazi kubwa ya siri kubwa zile za shetani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa leo anatuelezea habari za huko kuzimu ili wanadamu mzikatae, zimeingizwa unaposhiriki tu na wewe huko kuzimu. Sasa wewe ndugu mtazamaji na msikilizaji, je, unapenda kuwa ule mdoli ndio baba yako? Jibu unalo. Karibu endelee.
Na pia unapokuwa na huyo mdoli nyumbani kwako, kwanza atakuwa anakuwa na uhalali na wewe, kama kwa sababu ni baba yako, basi ana uwezo kukuamuru ufanye kitu chochote. Kwa hiyo pia anakuwa na uwezo wa kuchukua baraka zako, anabeba nyota yako, anabeba ufahamu wako, moyo wako, anateka na nafsi, na anakuwa anakutumikisha kwenye ulimwengu wa roho, na unakuwa umeshafunga naye ndoa pia.
Sasa nao wanaokuwa wanaweka hiyo faza hiyo mdoli makanisani inakuwa inaashiria gani makanisa?
Ndio anakuwa anamkaribisha baba yao aje kuingia washiriki ibada.
Wanamkabisha nani?
Baba yao
Bwana Yesu asifiwe. Ashukuriwe Mungu wa Ibrahimu na Isaka, kama nilivyokwisha kuambia ulimwengu ulikwisha tekwa na shetani. Na angalia kwenye makanisa leo hii siku ya Krismasi, hayo mamidoli yamekaa. Ndio baba yenu huyo? Ndio Yesu huyo? Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kufunguka, ni wakati wa kuyakataa. Kama unataka kushiriki Krismasi nzuri, usiweke hiyo midoli wala huo mti. Yesu sio mti, Yesu sio mdoli, hafanani na yoyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo lingine nitapenda kuuliza, kazi ambayo walikuwa wanaifanya Father Christmas, maana kule kuzimu ulikuwa una meli kubwa sana, na hiyo meli ulikuwa unazunguka nayo dunia nzima. Hebu ninataka ueleze japo na vijua kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji. Wewe ulikuwa unayo meli, na meli kubwa sana hapa duniani hakuna. Na dereva wako alikuwa anaitwa nani?
Father Christmas.
Ambaye ndo mdoli nyie mnabeba huku, ndo alikuwa dereva wake huyu. Bwana Yesu asifiwe. Aya, hebu tuelezee kifupi kidogo kuhusu hiyo meli. Unafanya nini? Lengo lake, unazunguka, amefanya nini?
Hiyo meli nilikuwa nikitumia kutembelea labda kwenda safari mbalimbali, kama kuna sehemu ambazo nilikuwa nahitaji kwenda kuangalia kitu au kwenda kutembelea manabii wa uongo hawa, kuangalia kazi zao zimeendaje. Na pia hiyo meli ilikuwa ina maana yake pia. Maana yake mojawapo ya ile meli ni Utatu Mtakatifu wa kule kuzimu, ambayo ndiyo joka kuu, Lucifer na Maxwell. Ukiwa umeitwa kule mtakatifu kule kuzimu, hata ambao mnasikia dini ya madhehebu ya wenzetu wanaita watakatifu. Ukisikia mtakatifu ujue kwamba tayari yeye alishafanya kazi ya shetani kwa kama inavyotakiwa, na ndio maana anapewa cheo cha kuwa mtakatifu, kwa sababu amefanya kazi ya baba yake vizuri na amefanya kile ambacho baba yake amemtuma. Kwa Kwa hiyo sasa yule Father Christmas yeye akawa ananiendesha mimi kwenye ile meli, na ile meli ilikuwa ina rangi 7.
Rangi 7.
Rangi ya kwanza ile meli ilikuwa ni blue, rangi ya pili ilikuwa ni njano, rangi ya tatu ilikuwa ni kijani, rangi ya nne ni zambarau, rangi ya tano ni nyeupe, rangi ya sita ni nyekundu na rangi ya saba ni nyeusi.
Aha. Unaweza elezea maana hizo rangi?
Ndio. Ile rangi nyeusi ina maana kwamba ni giza ambalo wana wa Mungu wanakuwa wanarushiwa kwenye ulimwengu wa roho. Na ile rangi nyekundu ni agano la damu ambalo shetani ameingia na wana wa Mungu huku duniani pasipo wenyewe kuelewa, na manabii wa uongo na watu ambao wanahusika kule kuzimu. Na maana ya ile rangi ya njano ndio vitu ambavyo wana wa Mungu wanakuwa wanalishwa, yani tuseme ni makufuru ambao wana wa Mungu wanakuwa wanalishwa usiku. Na ile rangi ya blue ndio mto wa kuzimu unakuwa umefanana na hiyo rangi ya blue.
Ambao unaitwa Timberland.
Ndio.
Ambao huku duniani watu wanasema navaa kiatu Timberland, chata Timberland ndio mti wa nani? Mto wa nani? Kuzimu. Karibu endelea.
Kwa hiyo hiyo rangi ya blue inakuwa inaashiria kwamba inatukuza ule mto kule kuzimu ambao watu wanakuwa wanabatiziwa kwenye ulimwengu wa roho bila wao wenyewe kujielewa. Ukibatizwa ubatizo wa kikombe, ubatizo wa kisima, ina maana kwamba tayari wewe tayari umeshakwenda kubatizwa kwenye ule mto bila kujielewa. Kwa sababu unapokuwa unabatizwa pale unakuwa na connection, unakuwa unazamishwa kwenye yale maji ya kule kuzimu. Na unapozamishwa ina maana kwamba unaacha nyota, unaacha ufahamu, unaacha moyo, unaacha nafsi yako, kila kitu, unatoka box wewe mwenyewe.
Natoka boxi.
Na majini ndio atakuwa yanakupelekesha, na pia unakuwa umeshaingia maagano mengi bila mwenyewe kuelewa na shetani.
Aha. Na kwa nini ulikuwa na survey na hiyo meli unazunguka? Umeniambia ulikuwa unaenda kuangalia mipango mbalimbali. Sasa ukiwa kama ni ulikuwa mshiriki namba 3 katika ufalme wa shetani. Na siri zote, kwa hiyo ukapewa na mamlaka makubwa sana ya kuzunguka.
Ndio.
Na dereva wako ndio huyu anaitwa Father Christmas duniani, ambaye wanadamu ndio wanamweka siku ya Christmas, wanamweka ndani. Kwa nini sasa walikupa mtu mkubwa namna hiyo kuzimu akuendeshe wewe?
Ni kwa sababu mimi nilikuwa nipo juu yake, yupo chini yangu, kwa hiyo nilikuwa nina uwezo wa kufanya chochote ninachokiamua mimi.
Huyo ni wewe ulimwajiri au ulipewa na joka kuu akuendeshe?
Mimi mwenyewe nilimwajiri.
Ulimwajiri.
Ndio.
Sasa ulimwajiri mtu ambaye leo hii wewe mwanadamu ndio anamweka ndani, wanamuita Father Christmas.
Ndio.
Sasa alikuwa mfanyakazi wako tuseme. Ndio wanadamu wote dunia nzima wanamweka na madoli, wanamweka na nyoshosho na midole na madevu. Najua nafanana hivyo hivyo. Sasa watoto wa Mungu na wasikilizaji, shetani alikwisha kuwateka wana wa Mungu na hawajielewi, na anawatengenezea mashtaka kila wakati. Lakini habari njema amenituma kueleza siri zake shetani na kuzifichua na kuzibomoa. Utakapoacha tu utakuwa umepona. Tukija kwenye habari ya Utatu Mtakatifu, unasikiaga huyu ni mmoja wa Utatu Mtakatifu. Utatu namba 1 joka kuu, namba 2 Lucifer, namba 3 ni Max ambaye ni huyu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na hapa nitakuonyesha picha kidogo ya huyo joka kuu. Bwana Yesu, huyo Max ambaye watu wanasema Utatu Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ufupi, ili ikapate kusaidia kuona ni mambo ya ajabu na kutisha. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa ndio Max huyu. Sasa wako watatu. Bwana Yesu asifiwe. Wa kwanza ni joka kuu ambaye picha yake sina hapa kwa mchoro. Halafu yuko Lucifer ambaye picha yake sina hapa. Sasa Max ndio huyu hapa mnayemuona sasa, ambaye ni mwanadamu sasa, mwana wa Mungu. Haya ni manyoka alikuwa anamzunguka. Sasa huyu ni mtoto wa nyoka, huyu mtoto wa Yezebeli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wanamzunguka nani mavyo yake. Alikuwa ni mwanadamu ana mikono minne na huku minne ina maana minane. Bwana Yesu asifiwe. Alafu hapa alikuwa na jicho, hili jicho hapo unaliona ndio alikuwa anaangalia nalo dunia nzima. Alikuwa na pembe. Maxwell yukoje? Ndio huyu hapa. Alikuwa na pembe hapa lakini imekwisha kuzikata zote. Hapa alikuwa na jicho la kuangalia dunia. Bwana Yesu asifiwe. Hayo mengine ni wakati mwingine zaidi, fuatilia vipindi na karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi utafundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndio mwanadamu mnayemuona hapa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapa ni mtoto wa Mungu ametulia. Hebu tuendelee, mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama wanadamu wanamweka huyu mdoli, wanamuita ndio Father Christmas, alikuwa mfanyakazi wao.
Je, hamuoni wanadamu mnapotea kumwabudu mwanadamu? Hamuoni mnamuuzi Mungu? Yako wapi makanisa ya kusema ukweli? Makanisa yenyewe ndio viongozi ya kujaza midoli. Hata sasa hivi imejaa huko, wanaiandaa kwa ajili ya kuweka. Ninawaambia itoeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama mnampenda Yesu itoeni. Kama mnamchukia Yesu iacheni. Huo ndio ukweli na muitupe. Kama unampenda Yesu achana kuweka mti wa Christmas. Kama umemdharau Yesu weka. Nimeshakufundisha zaidi, fuatia katika makala na katika blog ya www.prophethebron.org. Ingia katika blog utafute ya masomo na vitabu, nimeelezea vizuri sana. Amenituma Yesu kuupindua ufalme wa shetani. Nilichofanya niliambiwa nimchomoe huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ilikuwa ni vita vikubwa sana kumchomoa huyu. Sasa shetani hana chake tena. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope. Karibu tena tuendelee msikilizaji. Hebu tuelezee tena vingine. Na hiyo meli wakati unazunguka, mlikuwa mnavua samaki?
Hapana.
Ndani ya meli kulikuwa kuna nini na nini?
Kulikuwa kuna majini, kulikuwa kuna mapepo na kulikuwa kuna nguvu za kuwapa manabii wa uongo.
Nguvu za nini?
Nguvu za giza na nguvu za kufanya miujiza huku ulimwenguni ili kuchukua wana wa Mungu pesa zao na mali zao. Na pia kulikuwa kuna mapepo mbalimbali ambayo yangeweza kuwasaidia hao manabii wa uongo.
Aha. Sasa baada ya wewe kuondoka ile meli ilibaki nafanya nini?
Haikuwepo tena.
Bwana Yesu asifiwe. Unakumbuka katika watumishi, lakini usitaje jina, ametoka nchi gani ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa manabii wa uongo dunia nzima ambao uliumpa wewe hicho cheo? Na utataja na rais ambaye mmoja wa rais aliyestaafu katika nchi, utataja hiyo nchi ambaye naye ndiye alikuwa msaidizi wake, wanashirikiana.
Huyo rais aliyestaafu katika hiyo nchi ilikuwa ni nchi ya Amerika. Yeye ndiye alikuwa amesimama pia kama kwenye uongozi wa namba 2 kwenye hicho chama cha kuwasimamia manabii wa uongo, na pia yupo huyo ambaye ndio alikuwa mwenyekiti wa manabii wa uongo, yani yeye pia alikuwa anahusika katika kuwapa nguvu manabii wenzake ili kufanya maajabu. Ndio maana mnasikia watumishi wengi, mnasikia wanakwenda Nigeria, wanakwenda wapi, lakini wanachokwenda kukifanya huko na wanachokwenda kukifanya ni kwenda kuchukua nguvu za giza, kama tayari tulivyokwisha kuandika, kama tayari ambavyo tumeshakwisha kueleza, Mtume na Nabii Hebron alivyokwisha kueleza tayari kwamba zipo nchi ambayo kuzimu inapatikana chini ya hizo nchi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa baada ya ile majini kuuliwa na wewe kutoka, watapata wapi tena?
Hakuna.
Kwa nini hakuna?
Kwanza aliyekuwa anawapa nguvu ya mwenyewe tayari ameshatoka, na hata pia kile chombo ambacho kilikuwa kikitumika katika kusambaza nguvu zao nacho pia kimeshalipuliwa.
Nikalipua.
Ni Mtume na Nabii Hebron.
Bwana Yesu asifiwe. Mambo yalikwisha kuharibika, watoto wa Mungu. Kanisa ikawa ni mazingaumbwe, ni kutafuta pesa, na bado imeendelea. Makelele tu yanapigwa kwenye ma TV, maredio. Ingekuwa kweli ni Mungu, ninawaeleza kulikuwa kuna shida katika dunia hii. Wengine wamejiita Mungu wa majeshi. Mnatakiwa muelewe watoto wa Mungu. Hivi mwanadamu toka lini ajiite Mungu wa majeshi? Mungu wa majeshi tunaye mmoja. Hao ndio walikuwa wanafanya. Lakini sasa hivi kuna wengine wanafikiri wana hizo nguvu. Hizo zilikuwa ni nguvu za shetani alizopewa na joka kuu. Nimeshaziondoa. Huyu sasa hivi ni mwanadamu kama wewe. Anajifunza kula hata chakula sasa hivi, anajifunza hata kuongea na watu, anajifunza hata kucheza na watoto, anajifunza vitu vingi alikuwa haelewi, maana yake anaelewa vitu vya huko chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anamtengeneza. Haleluya. Hebu endelea tena kueleza kuhusu miziki ya Injili inayoimbwa na wanadamu ambayo hawajaokoka ina madhara gani? Maana leo hii unakuta mtu hajaokoka, yani hajaokoka kabisa, anaimba nyimbo za Injili, watu wanasikiliza, lakini hajaokoka, ni mlevi, ni mzinzi. Zinakuwa zina maana gani? Maana wewe ulikuwa unatoa hicho kitengo. Amen. Sawa hilo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa wanaokuwa sasa wanaimba hizo nyimbo za Injili, kwanza wanakuwa wanamwimbia baba yao ambaye ndiye joka kuu, na wanakuwa na utukuzo mmoja wa Freemason kwanza, na pia wanakuwa wanaitukuza kuzimu, na wanakuwa wanamuinua kiongozi wao ambaye ndio mimi nilikuwa ngazi ya 3 kwenye ufalme wa shetani.
Ngazi ya tatu.
Ndio.
Na pia unaposikiliza hizo nyimbo zao, kwanza wanakunajisi wewe mwenyewe kiroho na kimwili, na pia unakuwa unachukuliwa vitu vyako pale pale pasipo mwenyewe kujielewa unapokuwa unasikiliza hizo nyimbo zao tu. Ndio maana unakuta hata wengine wanaimba wanakatika, wengine wanaimba wanafanya vurugu.
Wanakatika.
Ndiyo
Kukatika huku kwa aina nyingi, mikono, kiuno au miguu.
kiuno.
Unakatikaje? Unaweza kuonyesha kwa ishara ya mikono. Bwana Yesu asifiwe. Aonyeshe watazamaji wanataka kuelewa. Yaani mtu labda nisaidie, unakuta anakatika hivi kiuno hivi. Ile ni kama matusi. Bwana Yesu asifiwe. Hivi wewe utakafanya mbele ya baba yako mzazi hivi umkatikie hivi? Lakini kwa shetani ndio hivyo. Sasa watu wanaona waimbaji wanakuja dunia wanakatika viuno, wanakatika viuno kama vile sangoma au sangoma dansi, wanasema ni za Yesu. Zina mambo mengine. Hebu elezea madhara yake.
Na pia unapokuwa unaendelea kuzisikiliza hizo nyimbo zao, wanakuwa wanakuvuta na wewe na kuingiza kwenye kile kitabu cha uzima cha shetani, na wanakuwa wanakuingiza kwenye yale mafaili ya kule kuzimu, lakini ambayo sasa hivi kwa sasa hayapo tena. Na pia wanakuwa wanakuteka wewe mwenyewe, fahamu wako, moyo wako na nafsi yako, na kwenda kumkabidhi baba yao wao mwenyewe, na wanakuwa na alama, wana uwezo wa kukucontrol kwa sababu tayari ulishawatii na ulishawafuata tayari. Na pia wanaokuwa wanaimba zile nyimbo wanakuwa waimbi wanadamu, wanakuwa wanaimba mapepo ambayo yanakuwa yanaingia ndani yao, mapepo muziki, ndio wanakuwa wanaimba miziki yao kule ya kule kuzimu, wanakuja kuileta huku duniani. Nyi watu bila kuelewa mnapigwa upofu, mnakuwa mnaona mtu anaimba yeye mwenyewe, alafu mnasema mtu ana kipaji, ana kipaji, lakini bila kuelewa ni mapepo ambayo yanakuwa ndani yake, ambayo yanakuwa yanamtukuza Mungu wao kwa furaha.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu watoto wa Mungu na wasikilizaji watazamaji, madhara ya kusikiliza nyimbo za mtu ambaye hajaokoka anaimba nyimbo za Injili, anakunajisi wewe, anakuunganisha na kuzimu. Na katika dunia hii waimbaji wengi hawajaokoka, na hata waliookoka ni wachawi wa Freemason, ni wachache sana. Ndio maana ukiimbiwa, ukisikia ujumbe wa Mungu hausikii chochote, ni kama takataka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hata leo unasikia miziki ya Injili inachezewa disco. Mnajua ziko nyumba za Kiingereza zinachezewa disco. Bwana Yesu, zimefanywa kama blues, lakini si blues. Bwana Yesu asifiwe. Wanamtaja Mungu? Hapana, lazima uelewe shetani pia ni aina ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msiogope, unakwenda kufunguka. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Zipo product kanisani ambazo tayari hata pia tulisha kwisha kuelezewa na Mtume na Nabii Hebron. Na hizo product kwanza zipo chache zake ambazo tayari tumeshaelezea, hata kwa upande wa vitenge, kwa upande wa mavazi. Unapokuwa unavaa hivyo tayari tulishaelezea, tayari tumekwisha kuelezea. Kwa hizo product pia unapokuwa unavaa zinaweza kukuunganisha pia wewe na shetani na zikakuweka kwenye ule umoja wa kule kuzimu ambao ndio joka kuu Lucifer na Maxwell, na wanakuwa na ukaribu nao vile vile. Na pia nitaelezea wachawi, mapepo na majini wana ushirika gani na wanakuwa wanafanya kazi gani, na huwa kazi zao zinafanywa saa ngapi na kila lini na muda gani, na wanakuwa wanapata kitu gani.
Tudili na hiyo kwanza, maana mambo ni mengi sana. Hata tukirekodi masaa 600 haviishi. Twende hatua kwa hatua.
Wachawi na mapepo na majini wana ushirika wao ambao unaitwa MPW. Wao wanakuwa wanafanya vikao vyao kwa sababu pia hata wachawi hawapatani na shetani. Lakini kisa cha wachawi kutokupatana na shetani ambaye ni Lucifer ni kwamba yupo mmoja ambaye alitumwa hapa ulimwenguni aje kuchukua nyota za watu, lakini yeye akashindwa, akaja huko akaanzisha kuloga. Kwa hiyo akawa amepindua amri za shetani na yeye akaamua kumuua kabisa.
Kwa hiyo historia ya kuloga ni kwamba shetani mjumbe wake mmoja alimwasi, alimtuma kuiba nyota za watu apeleke kuzimu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye akaanzisha kuloga, wakakutana na shetani.
Ndiyo.
Kwa hiyo na wachawi wamehusiana na shetani.
Ndiyo.
Sasa wanapowasiana kuna uhusiano gani? Wanasaidiwa bado na shetani au ni nini kinaendelea?
Wachawi hawasaidiwi na shetani, ila nguvu ambazo majini na mapepo wanazo ndio wanakuwa wanawapa wachawi wenzao, wanakuwa wanawakabidhi wachawi. Mapepo na majini wanakuwa na muunganiko ambao wanaunda nguvu zao na kuwapelekea wachawi. Ndio maana wanarukaruka usiku, ndio maana wanafanya hata vitu vya ajabu ajabu, lakini hutakiwi kuogopa, mwana wa Mungu, usiogope, kwa sababu kwa sasa hata uchawi pia hufanyi kazi katika nchi ya Tanzania, na hata hakuna nguvu ambayo kutoka kuzimu inaweza ikasimama kwa mwana wa Mungu yoyote.
Tunakuja kwenye swali tena lingine. Unasema kwamba chanzo cha kuloga huku wanadamu Ni mmoja wa mjumbe wa shetani alitumwa duniani akaibe nyota.
Ndio.
Yeye akaamua kuloga, akurudi. Sasa alikuwa anaitwa na unaweza kumkumbuka?
Ndio. Alikuwa anaitwa Matiku.
Anaitwa Matiku.
Ndio.
Mjumbe wa shetani Matiku. Ndio alitumwa huku duniani kuita nyota, ndio akabadilika akaanza kuloga. Sasa huyu Matiku yuko bado hai au amekufa?
Ameshakufa tayari.
Na huko kuzimu alikuwepo alipokufa?
Ndio. Ndio mzimu wake ulikuwa unasaidia wachawi wengine wote.
Kwa hiyo ndio kazi unafanya hiyo. Aya, Isaya, sasa nataka tuelezee maana zile rangi za Christmas, zile ambazo rangi 7, kadi na vitu vyenu vyote mnavyoweka, ambapo wanadamu na wewe wanaponunua kadi za Christmas kumbe unakuta bado wameshiriki tena. Hamkuchoka mkaendelea kuwabana.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuelezea kuhusu hizo rangi saba ambazo unazikuta zimekaa kwenye kadi za Christmas au kwenye kadi za birthday na kwenye kadi za vitu vingine vingine. Hizo rangi kwanza zinakuwa zinatukuza zile rangi ambazo tayari nimeshakwisha kuwaeleza.
Rangi 7 hizo.
Ndio. Na pia unapokuwa na hiyo kadi unapoitumia ina maana kwamba wewe tayari unashashiriki kwenye ule umoja wa utatu wa kule kuzimu, na unapokwenda kumpelekea mwingine ina maana kwamba na yeye unamsajili katika chama cha kule kule kuzimu bila wewe mwenyewe kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, kadi ile ya Christmas yenye rangi rangi unapoletewa na mtu au kampelekea mtu, ina maana unaenda kumsajili, mnasajiliana wenyewe kwa wenyewe kwenye vile vyama pasipo nini kujua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kadi ya Christmas inatakiwa iweje?
Kwa kweli hakuna kadi ya Christmas ambayo inatakiwa. Yaani hamna kitu ambacho kinaitwa kadi ya Christmas, kwa sababu hata hicho pia shetani ndo alianzisha
Dunia imepinduliwa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna cha kadi ya nini?
Christmas.
Bwana Yesu asifiwe. Ila ziko salamu za Christmas na baraka za Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Hebu elezea kuhusu kadi, kitu kinaitwa kadi ya Christmas. Shetani hakuchoka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kinachotakiwa kwa Christmas badala ya kadi ya Christmas ni unampa mwenzako zawadi kamili, au sio? Kama vile Yesu alivyozaliwa aliletewa zawadi, watu wapeane zawadi. Lakini shetani akaanzisha nini? Kadi. Kadi ina zawadi. Ina hizo rangi 7 au 2 au 3. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unakuwa umeshiriki vile vile. Makanisani zimejaa, nyumbani kwa watu zimejaa. Hata mimi nilikuwa sijui mpaka nilivyokwenda huko nikafundishwa na Bwana Yesu. Christmas watu wanatakiwa wanapeana zawadi, wanasaidiana, wanakula, wanashiriki, wanafurahi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huko unashangaa na kutumia kadi ya Christmas. Kwenye internet ndio zimejaa kweli kadi za Christmas. Kadi ya Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora mtume mwenzako heri ya Christmas kwenye message, inatosha. Mungu akubariki. Amen. Sasa hebu elezea bwana Max wa zamani, sasa hivi ni Isaya mtoto wa Hebron kuhusu hizi kadi.
Na pia unapokuwa unamtumia mtu yoyote kadi hiyo ya Christmas, kwanza unakuwa tayari umeshamtumia yule mtu ambaye amebaki kule kuzimu, ambaye ni mzimu kwa ambao unajulikana kama Maxwell, ambaye Mtume na Hebron ameshawaonyesha tayari. Na pia unakuwa kama wewe umemtumia yule, una labda Mungu akubariki heri ya Christmas, unakuwa umemtumia yeye, kwa hiyo na yeye kuwa pia kule anakuwa anasema safi, kumbe kazi ya Tamuzi inafanya kazi vizuri. Unakuwa unamkaribisha sasa tayari.
Tamuzi yani.
Ndio
Hebu ngoja wa ndugu watazamaji na wasikilizaji, napenda kuonyesha huyu sasa. Ukishamtumia mtu yoyote kadi ya Christmas, unamwona huyu ndio Maxwell, ana mikono 8, ana jicho kubwa hapa, ana mapembe, lakini huyo ambaye Isaya ndiye alikuwa, na kuna linyoka lazunguka pembeni yake. Bwana Yesu asifiwe. Na ndivyo ilivyoandikwa, lakini hapa tumechora rafu rafu. Bwana Yesu asifiwe. Ana manyonyo kama mwanadamu, lakini manyonyo yake limoja ni kama vile
Mount Meru.
ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Ni vitu vinatisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa unapomwandikia mtu kadi ya Christmas, huyu na yeye umemwandikia, anafurahi, umejiconnect. Je, unapenda kujiconnect na jitu kama hili? Hawa ndio wameanzisha kadi ya Christmas. Yesu hajaanzisha kadi ya Christmas. Mungu mtoto wake alipozaliwa Yesu, alichokianzisha, nyota iling'aa, watu wakapelekewa zawadi, na watu wanatakiwa wapelekeane zawadi. Bwana Yesu. Lakini sasa zawadi ikaongezwa nini? Na kadi ya Christmas. No kadi ya Christmas katika jina la Yesu. Amen. Haya, karibu endelea.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia katika kadi hizo hizo unakuwa unatii ule ushirika wa Utatu Mtakatifu wa kule kuzimu pia, na unakuwa unanyweshwa damu, unanyesha kila aina ya makufuru kutoka kuzimu kwenye ulimwengu wa roho bila wewe mwenyewe kuelewa.
Katika ulimwengu wa roho.
Na kazi ya makufuru ambayo utakuwa unapewa ni kwa ajili kwamba wewe ya kuvuta ili uingie vizuri kwenye serikali ya shetani, ili haribu maisha yako, abebe nyota, abebe na nafsi yako, vipeleke kwa baba yao kule ambaye ni joka kuu na pamoja na shetani na huyo mzimu ambao umebaki kule ambaye ni Max. Na pia katika kadi hizo hizo unaweza kukuta kadi lakini ina alama ya crown imekaa. Ile taji ndio hiyo ambayo tayari imeshaonyeshwa hapo na Mtume na Nabii Hebron ambayo Max ameiweka kichwani kwake.
Hii hapa ama pembe hapa mnayoona ndugu watazamaji na wasikilizaji. Crown ndio hizo pembe. Kwa hiyo na wewe umejivisha mwili lake.
Na pia unakuwa umeshajiunga na ule ufalme wake ambao yeye mwenyewe kule anao kule kuzimu. Na hiyo ndio serikali yake ambayo tayari kama ilivyochorwa hapo ameonyeshwa kwamba amekalia kitu kama cha duara. Maana hiyo kitu cha duara ni kwamba amekalia dunia ya kule kuzimu, yani ulimwengu wa kuzimu upo chini yake, yeye yupo juu yake. Na hivyo vidude viwili ambavyo vimekaa chini ndio kwamba tayari yeye hicho ndio kishikizo cha dunia ya kule kuzimu. Na hao nyoka ndio nyoka ambao yeye mwenyewe alikuwa nao na ndio nyoka ambao alikuwa akitembea nao kila muda. Kwa hiyo unapokuwa unamtumia mwenzako kadi yoyote ambayo ina alama mojawapo katika hivi vitu ambavyo vipo hapo, ni kwamba tayari umeshamconnect mwenzako kwenye serikali ya kuzimu na umemconnect mwenzako na Maxwell, na wewe mwenyewe pia umejiconnect na Maxwell bila kuelewa. Katika kujiconnect kwako na Maxwell, Maxwell mwenyewe anaweza akajiconnect wewe na familia yako yote, mkaingia kwake mpaka na ukoo wako mzima, akajiunganisha na mizimu ya kwenu, akajiunganisha na watu wote ambao wamekufa, ndio wanaanza kuchafua maisha yako mwenyewe bila kuelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Zaidi utaingia katika blog prophethebron.blogspot.com. Utapata masomo, karibu soma na kanisani. Yesu alionituma ni kufichua uovu. Angempata nani? Angemshika nani? Watoto wa Mungu mnampenda sana Yesu, lakini kila mahali wameshikwa, kila mahali wameshikwa. Ni maamuzi yako. No kadi ya Christmas. Heri ya Christmas kwa mdomo. Mtu anataka kupa zawadi, hiyo hela anataka kununulia kadi, akupe zawadi. Basi Yesu akuletewa kadi. Kadi ni kuulize ina chochote au unaona karatasi? Kwenye ulimwengu wa roho muunganishwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Na kadi ya Pasaka hivyo hivyo. Hebu elezea kuhusu kadi ya Pasaka. Happy Easter.
Hiyo kadi ya Pasaka unapokuwa unamtumia mwenzako au ukiwa unaitumia wewe mwenyewe, unakuwa umeshajiconnect na pepo ambalo kule kuzimu linaitwa Lukman.
Lukman.
Kwa hiyo anakuwa tayari ana uhalali na wewe pia, hata akienda kuiji kule anakuwa anaenda na wewe bila wewe mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo ukienda kule na kuzinisha, anakuua kule kule, akikurudisha nyumbani kwako unarudi box bila mwenyewe kuelewa. Ndio maana mtu unaona hufanikiwi, hutulise mmoja, yani maisha yako ni ya kuhangaika ovyo, lakini bila kuelewa ni kwa sababu ya hiyo kadi ya Pasaka.
Jambo lingine. Bwana Yesu asifiwe. Labda jambo lingine kwa kusaidia watu wazidi kupona, kuuliza kuhusu hizi kadi watu wanatumiana za mapenzi, darling, my dear wife, congratulations. Na hizi zina maana gani?
Hizo kadi unapokuwa unatuma kwa mtu yoyote, kadi za aina hiyo unakuwa kwanza umeshamtumia mtoto wa Yezebeli wa kule kuzimu, na pia unakuwa umemtumia Maxwell, ndio, na unakuwa unamtumia pepo ambayo linaitwa Abubakari, Maimuna na Sharifu, ndio anakuwa na uhalali na wewe.
Ambayo ni wewe.
Kwa hiyo unapowatumia yeye ndio anaona ah, kumbe anatupenda, ndio anakuwa na uhalali wa kukufuatilia. Na ukituma tu hiyo barua, ina maana kwamba usiku lazima wakuzinishe wao wote na umoja wao.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa ninapenda kuuliza wewe, hizi kadi ulikuwa unazifaidi kivipi ukiwa kule?
Hizi kadi ni
Maana hata nilishatuma kadi kwa watu wengi sana. Maana niliyakuta. Kwa hiyo nilikuwa nikituma unaipokea.
ndiyo.
Hebu tuwafundishe na watoto wa Mungu tena kuhusu kadi. Maana watu wanaandikia kadi my love, my lover, my honey, my baby, my daddy, my mom, my best friend. Zina maana gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Lakini kwanza kumbuka, sio vibaya kumwambia mwenzako best friend au my honey, my love, my dad, my mom. Sio mbaya kwa kinywa. Lakini ile kadi iliyotengenezwa, wafaidikaji ni hawa. Haya, hebu elewa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hizo kadi unapokuwa unatuma ndio kama hivyo nimeshakwisha kueleza kwamba unakuwa unamtumia kwanza mtoto wa Yezebeli, unakuwa unamtumia Maimuna, Makata, Abubakari na Sharifa kule kuzimu. Unakuwa umeshatumia, kwa hiyo wao wanakuwa wanaona tunapendwa na wengi, na katika wewe mtu mmoja kutuma hiyo kadi kumtumia mtu mwingine, wao wanaweza karibu familia yako nzima au ukoo mzima, kwa sababu wanajua wote wanatupenda. Kwa sababu chimbuko la ukoo siku zote ni bibi na babu. Kwa hiyo bibi na babu wanakuwa bado wanachimbulia ile mizimu yao, inakuwa inakufuatilia wewe na maisha yako, kwa sababu kwanza umewapenda na wanakuwa wanakuzinisha kila usiku. Kila mmoja majini wanakuwa wanakuzinisha kwa sababu unawalali nao na wanakuwa wameshakupenda tayari, wanajua huyu anatupenda. Kwa hiyo hata wakikufuata wanajua nafsi yako haitalalamika bila wewe mwenyewe kujelewa kwenye ulimwengu wa roho, umeshakiri kama unawapenda. Na pia hiyo kadi unapokuwa mtu unatuma kule kuzimu, wao wanachokuwa wanakifaidi ni kwamba kwanza wanaona ulimwengu wao unapendwa na watu wengi, na pia wanakuwa wanaona kwamba watu wamemkubali shetani kuwa mwokozi wa maisha yao, na pia wanakuwa wanajipongeza wao wenyewe. Ina maana kwamba hata mtu mmoja akituma kwa siku moja, wao wanafanya sherehe kwa sababu wanajua kwamba tumependwa na shetani, anakuwa anafurahia, anaongezea vyo kwa sababu anajua kazi yao wameifanya vizuri na imeenda sawa sawa kama alivyokuwa anataka.
Ndugu watazamaji, ni wangapi mmetuma? Ni wangapi mnazo kumbukumbu miaka yote? Ashukuriwe Yesu. Alikosa mtumishi wa kumtuma miaka yote, wala msimlaumu. Ndio maana watu wakazidi kuangamia, na yeye kwa uchungu wake na hasira, akiwa na baba yake Mungu, wakaamua sasa kutumia njia nyingine, alikomboe kanisa lake mwenyewe. Utukufu wa kanisa la mwisho ni mkubwa kuliko wa kwanza, na ndio huu sasa alionituma unatenda kazi. Yale yasiyojulikana yanafichuliwa, na utakapoelewa utapona. Yamkini tendi dhambi unakimbia, lakini umekamatwa. Bwana Yesu asifiwe. Na zaidi, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi wa mataifa yote, utapata ukweli. Na jambo lingine napenda kukuelezea, shetani akawa bize kuhusu kadi. Ukiingia kwenye internet, kadi ni nyingi sana. Namba 3 ya ufalme wa shetani wakati huo, maana mwisho ulitoka tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2014, si ndio? Hizi kadi kwenye internet mnazifaidi kivipi na mbona mmeweka nyingi sana?
Kwanza tunakuwa tuzisambaza ili watu mzione, muendelee kuzitumia ili wao mwatukuze zaidi, na ili waendelee kupata vyeo kupitia nyinyi wenyewe bila kujielewa. Na pia hata manabii wa uongo wanakuwa wanashiriki katika zile kadi kuiba nyota za watu na kuwavuta watu mwende kwenye makanisa yao ili mkaibiwe huko kila kitu na mkauliwe nafsi zenu.
Kivipi wanaibaji kupitia hizo kadi?
Kwa sababu kwanza anakuwa anaweka pepo la kivutio na pepo la tamaa katika zile kadi.
Pepo kivutio, pepo tamaa.
Ndio. Kwa hiyo unapoona zile kadi wanalenganisha zile yale mapepo yanakuwa yanashikilia macho yako, kwa hiyo unakuwa unaona hizi ni nzuri. Hata ukishakiri tu ukisema hii ni nzuri, ina maana kwamba tayari wao wameshakuvuta na ujue muda wote upo katika ufalme wa shetani. Kwa hiyo shetani ndo anakuwa anakumiliki bila mwenyewe kujielewa kwenye ulimwengu wa roho.
Sasa unaelezeaje kuhusu makanisa unakuta ndio zimejazwa kwenye miti tena na waumini, au nyumba za watumishi kadi zimejaa mpaka chini? Hiyo ina maana gani?
Kwanza unapokuta nyumba ya mtumishi na hizo kadi, ina maana kwamba anatukuza ule ufalme ambao yeye mwenyewe yupo kule kuzimu. Sio watumishi wote ambao ni wachache ambao ndio unakuta wanatukuza huo ufalme wa kuzimu, wanakuwa wanamshangilia Mungu wao, kwanza wamefanya kazi vizuri na wanakaribia kuumaliza mwaka bila ya matatizo, na wanajua kabisa Christmas ikisha wanakwenda kupata vyeo kuzimu.
Isaya, na unaweza kuelezea nini katika hizi zawadi za Christmas? Unakuta kuna mapambo kama viboksi vya rangi rangi, kama vibolu na hizi taa zinazowakawaka. Maana hizi taa zinazowakawaka ndio zile taa saba, rangi saba. Kwa hiyo kila mahali unakuta tu zinafanya hivi. Ukiingia kwenye madisco, kwenye miti watu wameweka zinafanya hivi. Zina maana yake, si mpango wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini embu Isaya eleza, manake wewe ulikuwa navyo huko bwana, mimi sikusaidie kazi. Japo mimi nilikwisha kuangalia huko nikajua kila kitu, na Yesu akanionyesha jinsi ulimwengu ulivyopinduliwa.
Kwanza maana zile raha ambazo zinakuwa zinacheza cheza ovyo zinabadilika, ndio maisha yako shetani anakuwa anayapindua. Kwa hiyo maisha yako yanakuwa yanacheza cheza ovyo, yanawaka yanazima, yanawaka yanazima, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma.
Kwa
Na pia vile vidude vilivyokaa kama vibomu ndio dunia ya shetani ambayo ni kuzimu.
Ball, duara.
Kwa hiyo unakuwa umetekwa, umewekwa ndani yake.
ndani ya kile kibomu.
Unapokuwa nazo tu nyumbani kwako.
Ndio. Na kile kidude ambacho kinakuwa kimekaa juu kwa ajili ya kuchomekea kamba, ndio we mshale ambao ndio lile mshale ndio wa ubomu ambao linatoka huko kuzimu linakuja kukutungua wewe ambao umewekwa ndani ya ile dunia ya shetani. Kwa hiyo ina maana kwamba hata shetani akiwa anataka kuua watoto wake, akishachoka akiona kazi yake imeenda vibaya, kwa sababu shetani pia akiona kazi yake imeenda vibaya anakuwa na hasira kiasi kwamba anaweza akaua hata watu wote ambao wanahusika na kuzimu.
Ana upendo yeye.
Ndio.
Aha. Watoto wa Mungu mnazidi kuelewa. Ni wangapi wana hizo taa zinafanya pwi? Maisha yanakuja, yanavuta, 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 yanavuta pwa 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 pwa. Hiyo sio nuru. Jua likumulike. Bwana Yesu asifiwe. Pia zaidi katika hizi taa ambazo unakuta za rangi rangi, labda brown, nyekundu, watu wanasema night light. Wakati wa kulala wanawasha taa ya rangi labda ya zambarau, labda ya kijani. Zote hizo ni mbaya, labda hebu elezea. Lakini wana wa Mungu hawajui. Na hata katika haya mambo ya kadi, watumishi wengi hawajui kwa sababu kanisa limetekwa na shetani. Wangejulia wapi? Hawapendi wengine, lakini wananajisika. Na watoto wa kiroho ndio wanawaletea. Mimi sizitaki katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikiletewa mimi napiga kiberiti tu. Moto, moto. Nilishazichoma miezi mitatu iliyopita. Nafikiri shazichoma moto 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 moto. Maana nilikuwa nazo nyingi sana. Lakini hata walioniletea sio kwa nia mbaya, walikuwa nia nzuri. Hawaelewi. Na mimi nilikuwa nawatumia watu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati umefika wa kusema ukweli. Anayetaka kupona apone. Bwana Yesu asifiwe. Hata Krismasi haitakiwi kanisa kupambwa na yale mataa anafanya pwa, makadi, mamti, mafaza Krismasi, yote hayo yamekwisha kuelezewa hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Labda Isaya, endelea kidogo kuelezea vingine.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pia nitaelezea kuhusu zile nyota ambazo zinakuwa zinawekwa kwenye ile miti ya Christmas tree. Kuna zile nyota ambazo unazikuta zimewekwa. Napenda kuelezea ile nyota ndiyo nyota yako wewe mwenyewe inakuwa imekamatwa na Tamuzi ndo ameishika, lakini bila kuelewa kwenye ulimwengu wa roho nafsi yako ndio inaona nyota yake ile pale. Tamuzi ndo anakuwa anakufanyia nyota yako hii hapa, kwani utanifanya nini? Lakini wewe uelewi, unakuwa unaona kwamba ile nyota ni kama kipambo, lakini bila kuelewa ndiyo nyota yako imeshikiliwa na Tamuzi, mpaka uje kupata mtu akuja kuirudisha nyota yako.
Na maisha yako.
Na zaidi labda ufike mwishono katika kanisa la Yesu Bwana Mwokozi wa mataifa yote, ndio nyota yako inaweza ikarudishwa.
Kwa hiyo watu wengi mmeibiwa nyota na maisha yenu, wengine si wachawi wamewaloga, wengine si mizimu, ni kwa sababu umeweka lile pambo lenye nyota na crown Christmas. Sasa ni toka watu wamezaliwa, toka watoto wadogo wana mambo hayo. Bwana Yesu asifiwe. Na hebu elezea kuhusu mwezi.
Ule mwezi ndio kwamba maisha yako yanakuwa yanatandikwa kila baada ya miezi ambayo mwenyewe unakuwa umeingia maagano na kuzimu bila kuelewa kwamba mimi kila mwezi fulani, kila siku fulani maisha yangu nimeyafanya hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho bila mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo ile mwezi pia inakuwa ina maana kwamba maisha yako wewe yanakuwa yanamulikwa. Mwezi ule ukiondoka, maisha yako yanakuwa tena giza bila wewe mwenyewe kujielewa. Kwa hiyo pia ule mwezi unakuwa una muunganiko na malango ya kuzimu, na pia unakuwa unakata maisha yako kwa sababu ule mwezi umewekwa hivi. Kwa hiyo unapokuwa umekaa hivi ndio kwamba wewe umewekwa pale katikati, shetani amekaa huko, hapa amekaa joka kuu, Maxwell yupo katikati, huwezi pa kutokea upayoni, na malango majeshi ya kuzimu yamekuzunguka wewe mwenyewe.
Sasa nikuulize, wewe uliwakata watu wangapi kipindi hicho?
Wengi sana.
Unaweza kujua hesabu yake? Au kwa hesabu tu ya rafu rafu
Kama milioni 800.
umeua ambao ni wanadamu,
Ndio. Ndio.
na shetani akaingia ndani yako kutumikisha, lakini leo umetoka.
Ndio.
Sasa ni wakati na wewe kueleza wana wa Mungu wapone, maana wengi hawatendi dhambi, ila hivyo vitu vimewashikilia na mbinguni hawaendi kwa sababu ya vitu vya shetani pasipo kujua. Aya, unawaelezaje sasa watu wanaoandikiana kadi za uchumba, za harusi, unawaambia nini? Maana hapo zamani nachokijua mimi watu walikuwa wanaandikaga barua. Barua ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Oh, sikuoni, oh, nakupenda sana, na wanaweka vitu vingi vingi na nyinyi wenyewe mnajua. Lakini shetani akaingia hata katika mahusiano ya uchumba.
Urafiki, akaweka kadi ili ashiriki na yeye katika uchumba wako wewe. Unapotoa kadi unakuta mabalabala, mikosi mikosi. Shida nini? Ukiangalia wazazi wetu wa zamani au watu walikuwa wanatumia barua, wamedumu na wako kwenye ndoa imara mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa siku hizi wamekuja kadi, I love you so much. I love you wapi? Ni pepo linakupenda, linakupenda so much. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanasema me and you. Unajua hebu eleza maana me and you kuzimu ni nini? Mkaileta dunia.
Maana ya me and you. Kwanza unakuwa unatumia ndio maana ya me, ambayo ndio mimi. You ina maana ni ulimwengu mzima wa kule kuzimu. Kwa hiyo sasa inawezekana akawa ni mmojawapo labda jini, pepo, mchawi, nabii wa uongo, shetani, joka kuu, Maxwell au watoto wao ndo wanaweza kuwa wamewambia you.
Sio mwanadamu mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini msiogope, iko habari njema. Ninawatakia Christmas njema. Lakini sasa sio Christmas ya mafaza Christmas, miti hiyo na makadi. Inatakiwa Christmas uwe mtakatifu, uokoke, umtukuze Mungu, msujudie na kumtukuza yeye, mwabudu yeye. Kama ni mambo ya kuwapa kadi, usitoe kadi, mpe mtu zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alipozaliwa hakuletewa kadi, alipelekewa zawadi. Sasa kadi, nikuulize ndugu mtazamaji, msikilizaji, ina chochote? Sina hapo, unaweka tu hapo. Bwana Yesu asifiwe. Mpe mtu zawadi. Unapotoa kadi unashirikisha na kule kuzimu Christmas ya kwao ambayo ni ya mpinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Huyu hapa alikuwa anakaa nao, anatufichulia siri zote leo mpate kuzielewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Una jambo lingine la kuwaeleza kuhusu Christmas hii? Maana Christmas hii sasa unaenda kula sasa na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mwenyewe usingependa kula na nini? Na makadi. Hataki kurudi huko. Singekula penda kushiriki na mamiti, singependa kushiriki na mamidoli. Bwana Yesu asifiwe. Hata wafanyabiashara wote wanauza hizo kadi, ni kwamba wanatumikishwa kuendeleza kazi ya shetani pasipo wao kujua. Haleluya. Zaidi shetani akaona Yesu karibu anarudi, akabuni mtandao wa internet kusambaza faster. Bwana Yesu asifiwe. Hata wauzaji wa kadi siku hizi hawapati, ni internet. Ni internet. Nakuta mtu mmoja anaweza kutuma kadi hata 500. Si bure. Lakini uelewe ni madhara matupu, na nabomoa kwenye ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Nawafarakanisha na hizo rangi saba zote katika jina la Yesu. Wanadamu wote, ninaomba Mungu neno lako lisonge mbele na watoto wako wainuliwe, wabadilike, wakujue wewe. Na ufalme wa wachawi ninaubomoa, na manabii wa uongo na waharibu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nasimamisha ufalme wako. Mungu awabariki. Heri ya Christmas. Tutaonana muda mwingine na wakati mwingine tena. Zaidi, karibu katika kanisa la Yesu ni Bwana Mwokozi. Ewe mtu wa taifa lolote, nchi yoyote, njoo ukutane na Yesu. Huduma aliyonipa ni mataifa yote, ina maana ni mataifa yote, kwa watu wote, niwaonyeshe njia kama Musa alivyomtumiwa kuwapeleka wana wa Israeli Kanaani. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yamebadilika. Mungu awabariki. Amen.